Harakati za Bongo.
Baba, mama, wakubwa zangu shikamoni, wadogo marahaba. Kidogo ngumu hata kujua nisemeje. Machozi ya ndani kukauka inachukua muda kuliko machozi yanayotoka kwenye macho. Nimepoteza jembe lingine, jembe kweli kweli, jembe ambalo mimi na yeye tulikuwa tunaheshimiana sana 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 katika kuijenga Clouds. Watu 10 ambao ukiweza kusema wa kwanza kuijenga Clouds, Kibonde anahusika, anahusika sana. Baba, umepoteza mtoto, umepoteza mtoto ambaye kiukweli ilikuwa ni hazina sio tu kwa Clouds, lakini ni hazina kwa taifa letu hili. Nimeambiwa nifupishe maneno yangu sana na nitoe shukurani zaidi. Nimekuja kwanza kutoa shukurani kwa watu ambao kiukweli walijitoa walipokuwa walihangaika, whether ni kwa mali, whether ni kwa mawazo, lakini kuna watu wengi sana ambao msiba huu uliwagusa. Kwanza nikianza, nimshukuru sana rais wetu ambaye aliweza kunipigia simu siku ya pili yake na kuongea na mimi na kunipa nguvu sana, kuniambia najua unapopita huwezi kupoteza watu wawili katika ndani ya siku 5, watu muhimu kwako, usiwe na masikitiko, hata kama ukiwa shetani utakuwa na masikitiko. Kwa hiyo nimshukuru sana rais na serikali kwa ujumla, nimshukuru waziri mkuu. Kiukweli kama mlivyoona, kitaasisi ametufajiri sana, naye vile vile amekuwa mstari wa mbele kuwa na sisi katika shughuli hii, sherehe hii ya kumwaga Ephraim Kibonde. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa wangu Paul Makonda, amekuwa mstari wa mbele toka siku ya kwanza, ametusaidia kutoka kwenye misiba yote iliyopita nyuma. Naomba nikushukuru sana sana sana. Nimshukuru mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Mongella, yeye alisema mimi naomba mtulie, nitafanya shughuli zote zinazohusu kumsafirisha Kibonde nikitokea Mwanza. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana yeye. Nimshukuru mkuu wa mkoa wa Bukoba vile vile. Kiukweli ametusaidia sana naye vile vile toka tunatoka Bukoba kwa uharaka, ndege zilikuwa zimejaa, ikabidi tufanye kile linalowezekana, mimi nimkimbize Kibonde hospitali Mwanza. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana. Nimshukuru waziri wangu, ni mjomba wangu. Waziri wangu ni mjomba wangu, lakini inapofika kwenye swala la kazi huwa ananibadilikia vile vile mara nyingine, lakini kwa upande wa pili ni mjomba wangu mimi. Naomba nikushukuru sana. Naomba nitoe shukrani zangu mimi za dhati kabisa kwa madaktari wawili, Dr. Derek na Dr. Isaac. Hao tulisafiri nao wakiwa sambamba kabisa na Kibonde toka tunatoka Bukoba mpaka tumeshuka Mwanza mpaka tumepeleka hospitali. Dr. Derek, kiukweli kuna Watanzania wachache sana. Nilimpigia simu baada ya kumaliza kumstabilize Kibonde, baada ya kwenda kumwona mara ya mwisho usiku kabla tujaondoka, na akanihakikishia kwamba kila kitu kiko sawa. Na baadaye nilipompigia simu akaniambia mke wangu kaenda nyumbani kutengeneza ugali na samaki, Kibonde amekula ugali na samaki. Imagine, ametoka hospitali amempelekea mke wake atengeneze chakula, Kibonde akala hicho chakula na Kibonde alikuwa anaendelea vizuri. Naomba nimshukuru sana Dr. Derek. Naomba nishukuru sana Nilesh na Kinje, nao wamekuwa mstari wa mbele kusaidia. CRDB, MD wa CRDB yupo, Bwana Maji, naomba nikushukuru sana. Nishukuru Rashid Tenga ya Tanzania, Mheshimiwa Babula Mwanza pamoja na Emma wa AMFM Mwanza. Nimshukuru kwa kiasi kikubwa sana chairman wa kwangu mimi, baba yangu, mimi namuita baba. Yeye kiukweli toka siku ya kwanza alisema, mtoto wangu, mimi nataka nilishe msiba wote chakula, na mzee Mengi amefanya alivyofanya kama alivyosema. Naomba nikushukuru sana mzee Mengi. Nimshukuru Joyce vile vile Mwavile kwa niaba ya IPP Media, naye amekuwa yuko mstari wa mbele. Niwashukuru sana Azam Media. Naomba nimshukuru mdogo wangu Majay kama yupo, nimshukuru naye sana sana kwa msaada wake mkubwa. Equity Bank ambao kwa kiasi kikubwa kiukweli nao wamekuwa kwa sambamba sana na sisi. Kamanda Jeshi la Polisi Suma JKT, Hospitali zote Bukoba, Mwanza na Bugando, Kiwango Security. Na naomba vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwa marafiki wa karibu ambao wamekuwa karibu sana na sisi Januari, Nape, Peter Serukamba, Mheshimiwa Zitto Kabwe, asante sana, na dua tutalifanya kama ulivyoniahidi. Professor J, nawashukuru sana. Naomba niwashukuru wafanyakazi wote wa Clouds kiukweli kwa kuwa na kifua. Hivi vitu sio rahisi kwa vijana wadogo kubeba mzigo uliokuwepo. Wameonyesha ukakamavu, wameonyesha ukomavu, wamekuwa sambamba na wameshirikiana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba mwenzao anakwenda salama. Sio kitu rahisi hata kidogo. Mimi nilipata, naweza nikasema nilipata bahati ya kuweza angalau kumwaga. Sio kitu rahisi, na mtu akiwa alikuwa ni mtu mzima kabisa kabisa kabisa. Tunazungumza siku ya msiba wa Ruge, tunacheka, tunasema tumwage Ruge vizuri, tuhakikishe Ruge ameagwa kwa heshima zote. Unaona, tumekaa tunazungumza, alafu ghafla unaona mtu amekutoka. Imenifundisha mambo mengi sana. Sisi vijana ni lazima tuwe na upendo, tuache zile nyodo, tuache nini. Mwenyezi Mungu anaweza akakuchukua dakika yoyote ile. Yaani hiyo ni kitu ambacho ni lazima sisi tujifundishe. Unaona, sio hela, sio umaarufu. Kama ni umaarufu, Ruge maarufu kuliko wote, kuliko wasanii wote, lakini Mungu amemvuta. Sio kama ni umaarufu, Kibonde ni maarufu kuliko msanii yoyote, Mungu amemvuta. Kama ingekuwa swala la hela, hao wasingekufa. Tulifanya kile linalowezekana, kama ni hela kuzikusanya hela zote kusudi wapone, lakini Mungu amewachukua. Kwa hiyo tufundishe kwamba duniani unapita hapa, toa upendo uwezavyo kabisa, toa upendo uwezavyo. Kama unaweza kupunguza maadui uwezavyo, punguza maadui uwezavyo. Kama unaweza kusaidia watu wengine katika maisha yako, saidia wengi iwezekanavyo. Lakini sote sisi tunapita hapa, hakuna mtu ambaye atasema atakuwa na hela atapona. Hata uwe na hela vipi, Mwenyezi Mungu akisema anakuchukua, atakuchukua tu. Hata uwe wewe una utajiri wa aina gani, hata uwe na umaarufu wewe wa aina gani, umaarufu utauacha hapa hapa duniani kabisa. Kwa hiyo mimi naomba tusimame, tupeane mikono tafadhalini, naomba tusimame. Mpe jirani yako mkono. Kama umekosana na mtu leo ndio iwe mwisho. Misiba mara nyingine inatuweka pamoja. Misiba mara nyingine inatuweka pamoja kusema asante. Unaona? Yeah. Yeah. Baada ya hapo, bila kabla ya kukaa, naomba tupige makofi matatu ya kumsindikiza Kibonde. Kibonde, nenda Kibonde. Najua leo utakutana na Mzee Kusaga. Mzee Kusaga alikuwa ni chairman wako, na wewe Mzee Kusaga alikupenda sana kama unakumbuka. Wewe ulikuwa unapiga story na Mzee Kusaga. Utakutana na Ruge. Ruge alikuwa anakupenda. Sisi wengine tunakuja, tangulia Kibonde, asante.
Asante sana mkurugenzi mkuu wa Clouds.
Harakati za Bongo. Yo.